Pamoja na jitihada za serikali za kuendeleza huduma za maji kuanzia mwaka 1970, kiwango cha upatikanaji wa huduma hizi si cha kuridhisha. Lengo la sera ya maji ya mwaka 1991 ilikuwa ni kuwapatia wananchi wote maji safi na salama katika umbali usiozidi mita 400 ifikapo mwaka 2002. Hadi sasa ni karibu miaka 50 imepita, wananchi walio wengi hasa walio vijijini bado wanatembea umbali wa zaidi ya kilomita 10 kutafuta maji. Utekelezaji wa lengo hili unaonesha kuwa ni chini ya asilimia 50 ya wananchi walio vijijini ndio wanaopata huduma hiyo. Zaidi ya asilimia 30 ya miradi iliyojengwa vijijini haifanyi kazi vizuri kutokana na huduma duni ya matengenezo na uendeshaji.
Na tumetoka mbali, kitongoji cha pili kanisani. Tunakuja hapa kuchota maji. Sasa kama mnavyotuona tutakaa hapa kusubiriana kwa ajili ya ugumu wa maji. Na kilio chetu mara nyingi huwa tunakipeleka huko ngazi ya wilaya, ngazi ya kata, mpaka mkoani, mpaka taifa.
Upungufu mkubwa wa sera ya maji ya mwaka 1991 ulikuwa kwenye mikakati ya utekelezaji wa malengo yaliyoainishwa. Sera ililenga zaidi serikali kuu kuwa mwekezaji, mwendeshaji na msimamizi wa miradi ya maji. Dira ya Taifa ya kufikia mwaka 2025 inalenga maisha bora yaliyoendelevu katika mazingira huru yasiyokithiri kwa umaskini. Maji ni moja ya nyenzo muhimu katika kufikia malengo haya. Mkakati wa Taifa wa Uondoaji Umaskini ulibaini malengo ya muda wa kati na vigezo vya kupimia maendeleo ya azima hiyo. Ifikapo mwaka 2010, mkakati huo ulijiwekea malengo ya kupunguza umaskini kwa ukuaji wa uchumi wenye usawa. Hata hivyo, mpaka sasa wanawake ndio wanaowajibika zaidi na huduma za kutafuta maji.
Tumetoka saa 12 unakuja kuchota maji mpaka sijui saa 4 bado unachota maji, hujapika mboga, mtoto shule anarudi, hujapika mboga. Mnaanza kugombana na mtoto shule anachelewa. Tatizo ulikuwa kutafuta maji.
Mbarali ni moja ya wilaya za mkoa wa Mbeya kusini magharibi mwa Tanzania. Kwa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2012, idadi ya watu ilikuwa zaidi ya 300,000. Kati yao wanaume ni 145,867, huku idadi ya wanawake ikiwa kubwa zaidi na kufikia 154,650. Kiwango cha upatikanaji wa maji kwa eneo lote la wilaya ya Mbarali ni wastani wa kati ya asilimia 58 hadi 68. Hii ni kutokana na kasi ndogo ya ujenzi wa miradi mipya ya maji. Miradi iliyojengwa na shirika la misaada la Denmark, Danida, kuanzia mwaka 1980 imechakaa na ndiyo inayotumika mpaka sasa.
Ukiangalia hata serikali tumekuwa tukilalamika na wamekuja kupima kabisa kwamba maji yatatoka sehemu za mto Mpengu huko katika mradi wa maji ambao wanasema vijiji karibu 6 ya kata Mawindi vingepata, lakini matokeo yake ni hakuna. Hii ni ahadi ya kila mwaka serikali inafanya, lakini haitekelezi. Sasa hivi huu ni mwaka wa 3 toka tuanze kuzungumza na wananchi, michango tulishachanga, walisema tuanze kuchanga.
Wanawake walio wengi katika wilaya ya Mbarali wamekuwa wakitumia muda wao mwingi kutafuta maji katika mikondo ya mito iliyokauka. Kutokana na changamoto hii, wanawake wapo hatarini kushambuliwa na wanyama wakali ambao wamekuwa wakikutana nao mara kwa mara, hasa wakati wa usiku wanapotafuta maji. Mbarali inazungukwa na hifadhi pamoja na mapori ya akiba yenye wanyama wakali. Si tu kwa watu wazima, pia watoto wadogo ndio wako kwenye hatari zaidi. Wengi wao huchelewa hata kufika shule kwa sababu ya kusaidia wazazi wao asubuhi kutafuta maji.
Nihamasishe serikali, kama inaona mfuko wa pesa uko mbali, basi watumie mbinu mbadala juu ya haya maji, kwa sababu tunaathirika sana, tunapata tabu na watoto kwa ajili ya maji. Kuna taasisi nyingi ambazo zinafanya utafiti juu ya maji, wanaweza kaleta elimu juu ya uvunaji wa maji kifuku. Mwananchi huyu akashirikiana na serikali hata kuchimba kisima akawa anavuna maji. Lakini pia mwananchi huyu anategemea elimu toka kwenye viongozi wa serikali, ni namna gani afanye kuchimba kisima, ni namna gani avune maji. Kama mnavyojua, wananchi wa kijijini hawaelewi wavuneje maji.
Kiwango cha maendeleo ya jamii yoyote kinategemea uwepo wa maji ya kutosha na yenye ubora unaotakiwa.
Upatikanaji wa maji safi na salama kwa ajili ya matumizi ya nyumbani na usafi wa mazingira ni muhimu katika kulinda afya za wananchi.
Hapo yana bakteria ambayo tunaenda kunywa yanaathiri labda magonjwa ya homa za matumbo, labda hizi homa za nani za typhoid unaweza ukapata kwa kupitia maji. Magonjwa mengi, wakati mwingine labda wakati wa kifuku, kwa sababu haya yanatumika haya hata wakati wa kifuku, japokuwa yanakuwa yanakimbia, labda kuharisha.
Wanafunzi ni miongoni mwa waathirika wa ukubwa wa tatizo la maji katika wilaya ya Mbarali.
Tufanyeje ili tuweze kupata maji kiurahisi na tuweze kutenga muda wa kujisomea ili tuweze kufaulu katika masomo yetu?
Utumiaji wa maji ambayo sio salama na uhaba wa maji huchangia katika kusababisha mlipuko wa kuenea kwa magonjwa kama ya kuhara na kipindupindu.
Kila siku mabwenini watu kule tunahangaika matumbo, tunaenda hospitalini tumeishiwa maji tunaongezewa, lakini bado. Utasikia huyu kaenda nyumbani karudi tena anarudi nyumbani, hiyo nayo inapoteza masomo. Yaani ataacha kusoma anarudi nyumbani. Yote hii ni kwa sababu ya maji, uhaba wa maji unatusumbua.
Ari ya kujisomea inaathiriwa na muda mwingi wanaopoteza kutafuta maji katika umbali mrefu.
Muda mwingine na wanafunzi wengine huwa wanafikiria, wanapenda hata kuacha shule kwa ajili ya hivi. Utasikia wanafunzi wasiotafuta maji, walimu kule wanachapa fimbo. Sasa wanapochapa kule fimbo wanaanza kufikiri. Wanafikiria na baadaye wanaacha shule. Ndio hayo matatizo yanayotukuta sisi.
Limekuwa likichangia katika ushukaji wa taaluma ya wanafunzi wetu, hata utendaji wetu wa kazi pia sisi, kwa sababu kama unavyojua maji ni muhimu sana. Sasa kama unavyoona wanafunzi wanaopampu maji hapa ni muda mrefu wamekaa hapa, lakini ukiangalia hata ndoo 10 hawezi kufikisha, na ndio maana unakuta wanafunzi wanalazimika sasa kwenda kule mtoni ambako hata maji nako ni ya shida pia kupatikana. Umeona? Kwa hiyo ukiona watoto hii safari yao wanaoipiga ina maana wanazidi kuchoka. Kwa hiyo hata usomaji wao ulikuwa unakuwa ni wa shida sana.
Watoto wengine wa kike wanakuwa watoro kwa sababu ya ukosefu wa maji shuleni. Kuna watoto waliopevuka ambao wanahitaji maji. Sasa eneo la shule linapokosa maji, ni kwamba kwa vyovyote vile kutakuwa na utoro wa wanafunzi. Mtoto wa kike aliyepevuka hawezi kwenda shuleni kwa sababu anajua kwamba akifika pale shuleni hakuna maji, na katika masuala binafsi ya mtoto aliyepevuka sio rahisi kuhudhuria shule, atabaki nyumbani.
Watoto wengine ambao wanakwenda mbali kutafuta maji, wengine wanapita msituni. Huko msituni wanaweza wakabakwa wakikutana na watu wabaya, kama hawakusindikizwa na watu wa kaka zao au watu ambao wana uwezo wa kuwalinda, wanaweza wakabakwa, wanaweza kukutana na wanyama, wanaweza wakapata tatizo lolote tu huko njiani. Lakini kikubwa zaidi wanapoteza muda wa masomo, wanapoteza muda wa kuingia darasani. Wengine wanaweza wakatengwa darasa siku nzima linachota maji kutoka mbali, kwa hiyo hawasomi.
Bado tunaendelea kuwasiliana na mfadhili tuone kama tutapata ridhaa ya kuweza kusaini mkataba huo ili tuweze kuanza ujenzi huo wa mradi wa Mawindi, ambao tukikamilisha huo mradi kwa mradi tutakuwa tumeshajenga miradi katika vijiji 12, kwa sababu ule mradi wa Ruduga Mawindi unachukua vijiji takriban vijiji 6. Kwa hiyo tukichanganya na hivi 6 ambao tumeshajenga mwaka huu wa fedha, tunaweza tukawa tuna miradi ambayo tumejenga mipya miradi 12 ambayo tunafikiria kwa kuweza kujenga mradi wa Mawindi tunaweza kupandisha coverage kutoka asilimia 68 ya sasa hadi kufikia asilimia 76, ambayo ndio yani malengo hasa ya kufikia mwaka 2015 kulingana na sera ya maji pamoja na malengo ya MKUKUTA.